Naitwa Mwalimu Cloud Clemens Komba, natokea Ruvuma, wilaya ya Nyasa. Nimekuja na timu yangu ya Arch Sports Center, ni academy kutoka Nyasa. Tumekuja kwenye shule ya Songwe Sunrise iliyoko Mbeya. Tumekuja kujifunza na vijana wetu. Tumekuja na timu mbili, under 17 na under 14. Lengo la kuja ni kuja kujifunza na kuchukua ujuzi katika mashindano haya.
Vipi matokeo ya leo?
Matokeo ya leo, tumecheza mechi ya kwanza, timu ya under 17 tumefungwa goli 1.
Nadhani nini kimepelekea mpaka amepoteza mchezo leo?
Kilichopelekea kufungwa ni uchovu tu wa watoto, lakini mechi kwa upande wetu ilikuwa ni nzuri.
Kwa jina naitwa Mwalimu Henry Mbunda, ni kocha wa timu ya ARCH Academy Sports Club ambayo ipo mkoani Ruvuma Nyasa. Tumecheza hapa michezo mitatu. Mchezo wa kwanza tumecheza dhidi ya wenyeji ambao ni Sunrise Academy. Mchezo wa kwanza tumepoteza kwa goli 1, lakini mchezo wa pili tumecheza dhidi ya Super Academy ambao tumeshinda goli 2-0, na watatu tumecheza dhidi ya Yoso nao tumeshinda goli 1-0. Yale makosa ambayo tuliyoyafanya katika mchezo wa kwanza tukayarekebisha, ikatupelekea tuweze kushinda hizi mechi zote ambazo ni mbili. Kwa hiyo bado tumebakiwa na mchezo mmoja ambao tutacheza kesho wa kumalizia. Asante sana.
Mmejipangaje mchezo wa kesho?
Tumejipanga vizuri kama ulivyoona, mara kwanza tumeanza vibaya kwa sababu labda watoto wetu uchovu na nini wametoka safari mbali, lakini makosa yale tumerekebisha katika michezo iliyofuatia. Kwa hiyo naamini kwamba hata mchezo wa kesho sisi tutashinda. Tuna uhakika huo, uwezo wa kushinda huo tunao, na tuna uhakika tutashinda kwa sababu yale makosa yaliyotokea mwanzoni yote tumeyarekebisha. Kwa hiyo sasa hivi tupo vizuri kabisa.
Kwa majina naitwa Saidi Matias Ngongi, ni mchezaji na captain wa timu ya Arch Academy inayotokea mkoani Ruvuma, wilaya ya Nyasa. Nikianza na mchezo wa kwanza tuliocheza na Yoso Sport Club, mchezo ulikuwa mgumu, lakini tulifuata maelekezo ya kocha tuka maintain na tukarudi uwanjani tukaja tukapata matokeo. Tunamshukuru Mungu tumepata matokeo, game limeisha vizuri mpaka sasa tunasherehekea ushindi huu. Nikifuata mchezo wa pili tuliocheza dakika chache zilizopita hapa dhidi ya Yoso. Mchezo sema ukweli ulikuwa mgumu kwa sababu tumecheza vipindi yani kama masaa mawili yaliyopita, afu tumekuja tena kuingia uwanjani. Mchezo kwa upande wetu ulikuwa mgumu, hatukula nini na nini, ila tume maintain mchezo, tumemaliza salama, namshukuru Mwenyezi Mungu, na akitujalia kesho na mchezo wa kesho tunaweza tukashinda salama kwa uwezo wake inshallah.